Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, mechi za Simba na Yanga huwa zinapokaribia, basi maneno huwa hayakosi. Utaona pia shabiki wa Simba anayazungumza ya kwake, shabiki wa Yanga pia anazungumza ya kwake, lakini pia hata ndani ya viongozi wa Simba na Yanga nao ndani wanakuwa wanazungumza juu ya mechi hiyo ambapo inakuwa ipo karibu. Sasa kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF waliweza pia kutangaza kwamba mechi hiyo itachezwa Septemba 25, 2021 uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni, huku akiweka viingilio VIP B 30,000, VIP C na viti rangi ya machungwa 20,000, viti vya bluu na viti vya kijani shilingi 10,000, ambapo ni kwa mara ya kwanza kuwa dau kubwa zaidi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Tumekuwa tunazoea pia kiingilio cha shilingi 5,000 kinakuwepo, lakini pia kwenye mechi hiyo 10,000 ndiyo kiingilio cha mwisho kabisa. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga, kama kawaida yao, wameweza kufunguka kama mechi italeta tena sekeseke, wao watacheza. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga wamesema kwamba endapo kutatokea tena na mabadiliko mengine kama ambayo yalitokea tarehe 8 Mei 2021, mechi ambayo ilibidi ichezwe saa 11 ikapelekwa mpaka majira ya saa 1 kamili, swala ambalo lilipelekea sasa sintofahamu. Yanga wao wakaingiza timu saa 10, wakafanya mazoezi, baadaye walipoona Simba wapo wakasepa zao na mechi ikarudiwa siku ya tarehe 3. Baada ya maneno mengi Yanga wakasema kwamba mechi hatutacheza hiyo ya tarehe 3, lakini baadaye ikafika Yanga wakaweza kucheza mechi hiyo na Yanga ikaibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa ndani ya Yanga akiwa pia na Haji Manara, yeye amesema kwamba uongozi wa Yanga umejipanga na unafanya mazoezi ya mechi hiyo majira ya saa 11 kamili, na wanaamini kwamba mechi hiyo haitatokea sekeseke yoyote. Lakini pia Haji Manara ameongeza kuwa kama mechi hiyo itapelekwa mbele muda au itapelekwa siku, basi na wenyewe hawatoicheza endapo wasipofuata sheria za soka jinsi ambavyo zilivyo, kwamba watolewe taarifa kabla ya siku husika ya mechi hiyo, siku mbili kabla, ili wajue kwamba wanajipanga vipi tena kuelekea mechi hiyo. Lakini pia ameeleza kwamba kama yatatokea kama yaliyopita, basi nao hawatocheza tena, hawatoingiza timu uwanjani kama ambavyo kawaida yao. Hayo ndiyo Haji Manara alizungumza. Na pia tunakumbuka kipindi mechi inaahirishwa, Haji Manara alikuwa ndani ya Simba na aliyosema sana Yanga kwamba kwa nini mnakimbia kwenye mechi tayari saa 1. Lakini pia yeye sasa hivi yuko ndani ya Yanga, kwa hiyo tayari akili yake ameiweka, anaizungumzia Yanga na amesema kwamba yeye kwenye mechi hiyo bwana, kama kawaida wasipokuja saa 11 wao watacheza. Lakini pia naye Bumbuli ambaye ni afisa habari ndani ya klabu ya Yanga, naye amesema kwamba endapo kutatokea mabadiliko ya ovyo kama ambavyo yalitokea tarehe 8, basi Yanga haitahusika tena na mchezo huo. Bwana, hayo ndiyo ambayo yamo ndani ya Yanga na yanaendelea kuwepo, kwamba kukitokea sekeseke basi mjue nao wataleta sekeseke zao. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amezungumza Manara pamoja na Bumbuli kwamba mechi usipo wakiletaleta maneno wao watacheza tena? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.